Sana kwa ajili ya mahali ametufikisha, ni kwa uwepo wake na ni kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Wiki imeisha, tungali mikononi mwake, akatuongoza na akatupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nina shukurani sana kwa ajili ya neema yake. Nina shukurani sana kwa ajili ya kila mmoja. Kuna worship nilikuwa nataka praise and worship mnisaidie kidogo tu, alafu tuende kwa neno. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Bwana anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama itachukua muda, Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza. Tunaenda kusoma maandiko ya Mungu, Marko 4:35, verse 35 to 41. Marko chapter 4 verse 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shenti amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka. Turudie 39. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mumekuwa waoga? Hamuna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Jehova, neno lako iko mbele yetu. Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Mungu, ukatufundishe. Roho wako Bwana akanene nasi zaidi tunaponena ile neno. Pokea sifa Bwana kwa ajili ya neema yako. Uinuliwe na utukuzike, ni kwa maana unastahili kuinuliwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Naweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Neno ya Topic ama kichwa cha hili neno ni kuzingatia imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuzingatia imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno ya leo tunanena kuhusu kuzingatia imani yako. Kuzingatia imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vipi tunaweza zingatia ile imani yetu? Tunaona maandiko ya Mungu vile inanena. Wakati Yesu alipokuwa na hawa wengine walikuwa wakivuka bahari, na walipokuwa wakivuka katika ile bahari kukawa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba ikawa nyingi, na Yesu alikuwa amelala pale. Na wakati alipokuwa amelala pale, wao wakawa wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika mahali wakawa wanaona, ai, tutaangamia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasahau ya kwamba kuna wako naye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naye ndiye anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia pale wakawa kidogo imani yao iko, yani wameacha imani yao. Ikabidi waende wakamwamshe Yesu. Na walipomwamsha, maandiko yanasema alikemea upepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kukawa, yani kukatulia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni yapi ndugu yangu unaopitia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi tunaopitia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko kwa ajili ya maisha yetu. Kwa maana wakati walipokuwa Yesu aliwaambia na tuvuke. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa wanavuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikawa vile ilikuwa, na wakaona hapa tunaweza tukaangamia. Kama Wakristo kuna mahali tunafikia na tunaona kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akiwa nasi ana uwezo, yani tunaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na Yesu hakuna jambo linalotushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaweza, hata kama atachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani unaona katika maisha yako kama Mkristo? Umefika mahali unaona ukweli, hapa siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wale watu walikuwa wanaona wakiwa katika bahari, na wakafika hapo wakaona kweli hapa ni kuangamia. Wakaenda wakamwamsha, wakamwambia, Bwana, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe uzingatie imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mwenyewe nizingatie imani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tukizingatia ile imani, Yesu atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa, nimepitia kwa shida. Mtoto wangu ni mgonjwa. Niko na shida fulani katika maisha yangu. Imani yangu ninazingatia ama nimesahau, ama ile imani yangu nasahau ya kwamba kama vile Yesu alipouliza verse 40, akawaambia, mbona mumekuwa waoga? Hamna imani bado? Bwana Yesu asifiwe. Kama uko katika Yesu na wewe umeokoka na unajua ya kwamba mimi ninaenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe, na niko naye Yesu Kristo, hakuna haja ya kuwa muoga. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau na tunakosa imani yetu, tunakosa kuzingatia imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kama Mkristo ukaamue kuomba kila siku na ukazingatia imani yako. Ni kwa maana katika hii dunia bila kuzingatia imani utapatwa na woga. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuzingatia imani utakuwa muoga. Bila kuzingatia imani utahama na utaenda kutafuta usaidizi mahali pengine. Utasahau kwamba uko naye Yesu mahali pako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba tukaweze kuzingatia imani. Siku ya leo ninakuomba ndugu yangu, ninakuomba dadangu, tukaweze kuzingatia imani yetu.
Tusisahau ya kwamba kunaye Yesu anaye uwezo wa kuokoa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusisahau ya kwamba Yesu yupo kwa ajili ya maisha yetu. Tunapozingatia imani, kuna mambo ambayo itatusaidia. Imani itakupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuzingatia imani utakuwa na uzima, kwa maana utaomba Mungu na atakupea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuzingatia imani yako, Yesu atanyamazisha dhoruba katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni dhoruba ya aina gani, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni haja gani ulio nayo, lakini kwa vile umezingatia imani yako na unakumbuka, unamuita Yesu, unamuita Yesu kwa ajili ya maisha yako, Yesu atanyamazisha dhoruba katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni njia gani shetani atapitia nayo, lakini ukikumbuka kwamba kunaye Yesu, sitanyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuita Yesu, kila jambo itakuwa laini, utakuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na maisha mema. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na chakula ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana kunaye Yesu na umekumbuka ya kwamba unaye Yesu, unazingatia imani yako, hakuna kitu itakusumbua. Utakuwa unaita Mungu, unamwambia Mungu, angalia shida niliyo nayo, Yesu, ninaomba ili jambo nikaweze, na Yesu atatuliza ile jambo. Yesu atakupa uwezo wa kushinda ile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuzingatia imani yetu, hata kama mawimbi ni ya aina gani, Mungu ako pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako pamoja naye. Ni mahitaji ya kupitia kwa watoto wako unaostahili school fees. Ni wewe mwanafunzi unahitaji, wazazi wako wamefika mahali hawana, lakini unaye Yesu. Utamwambia Yesu, ninaomba ukatende muujiza, na muujiza utatendeka, utasoma na utamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatenda maajabu kwa ajili ya maisha yako. Ni wewe tu kazingatia imani katika ndani ya Yesu na ukaamini ya kwamba unaye Yesu anayeweza kila jambo. Usiingiwe na woga, kwa maana ukiingiwa na woga utaona kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingiwa na woga utaona hapa sitaweza, na utaasha. Utasema, si wale wengine waliacha shule ni watu. Hai, haya mambo yamekuwa magumu. Kila siku mimi ndo wanatuma school fees. Bwana Yesu asifiwe. Na utaacha pale na utaenda. Utaacha na utaenda. Na utaweza na utapita na maisha yako yatakuwa magumu, kwa maana umesahau ya kwamba uko naye Yesu, vile hao watu waliposahau kwamba wako naye Yesu. Kwa hivyo yako ni kuzingatia ndani ya Yesu, na unamuita na unamwambia Mungu, ninaomba usaidizi, na wewe utaona maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo unaohitaji ikafanyike kwa ajili ya maisha yako. Kama wamama huwa tunapitia magumu, pengine bwanangu hajaokoka na nimejaribu sana aje kanisani na hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo linalowezekana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba tu Mungu na unaenda unanena na yeye. Zingatia imani na uende ukamwambie mema yaliyo katika ile kanisa, umuelezee kabisa, umwambie unajua kule kanisani kuko hivi, kuko hivi. Na ukija pale hata Yesu atakuwa anakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukizingatia katika ile imani utaona maajabu na yule bwanako atarudi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ni watoto, ni mtoto amekuwa asikii. Watu wengine saa hii wanatumia watoto wa siku hizi. Kuna mama nilisikia akisema watoto wa siku hizi hawasikii. We, nikasema ngai, Mungu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana yeye ndiye amelea vile. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika Proverbs, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi wazazi tunasahau ya kwamba mtoto anastahili kulelewa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unaacha yule mtoto, unamwacha akifika kama 14 years ndio unaanza kumwambia twende kanisani. Naye kule nje amezoea yale mambo yaliyokule. Unaona? Sasa wewe unafika mahali unasema ai, hata nimeachana naye, watoto wa siku hizi hawasikii. Na wewe ulikosa msingi akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe ukaweze kuzingatia imani yako, hata kama ni kandogo, unabeba unaleta kanisani, unaambia Mungu, huyu mtoto nimekuletea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha akakue katika neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtoto hata kusumbua, atakuwa sawa. Akiendelea sasa, unaendelea kumfundisha juu ya vile anastahili kuwa ndani ya Kristo. Hii haifai, hii haifai, na yeye utaona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama, tukaweze kuzingatia imani kupitia kwa wale watoto, kwa maana tuko na wao. Yeye Mungu akatusaidie, tusije tukasema wewe watoto wa siku hizi hawasikii. Unaona? Kwa hivyo ni wewe uzingatie wakati ule ako mdogo, na kwa maana imani yako iko katika Yesu, na Yesu ndiye anaweza yote. Unaomba Mungu kwa ajili ya yule mtoto. Hata kuna mahali mtoto huwa anafika, unaamua utoe sadaka. Kama wamama mjui, unasema hii sadaka natoa kwa ajili ya fulani, na huyo mtoto wangu namuita akawe, yani akakue katika ule ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoa ile agano na Mungu, yule mtoto wako atafanikiwa na ataendelea vizuri katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba akina mama tukazingatie sana kwa ajili ya watoto. Si ule wakati mtoto amekuwa mkubwa ndio unalazimisha kwenda kanisani, ndio unalazimisha kukaa ile tabia inastahili, na wewe ulisahau wakati alikuwa mdogo kwamba kunaye Mungu aishie, ukasahau ya kwamba kunaye Yesu, ukasahau kuleta kanisani. Kwa hivyo utaanza kulalamika peke yako na kusema hao watoto hawasikii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Wakristo tuzingatie sana imani yetu, hata kwa watoto, hata kwa kulea, tuwalete kanisani, ndipo Mungu akaweze kunena neno la Mungu ikanene kwa ajili ya maisha yao, kwa maana hawawezi na sisi hatuwezi bila kuwaleta katika ibada ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kuzingatia imani, sijui ni mambo gani kama Mkristo unaona kwa maisha yako yamekuwa kama vile wenzetu hapo walikuwa wanaona hapa tunaangamia, na wakaenda kumwamsha Yesu. Kwa ajili ya maisha ya ulimwengu huu huwa tunapitia magumu. Ninakuhimiza siku ya leo ukamuite Yesu na ataenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Amua, taja lile jambo hata kama ni ngumu vipi, Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Taja hilo na muite, usiwe na woga, Mungu ataenda kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuzingatia imani, naomba tusiwe waoga. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na imani ya kwamba tunaye Yesu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na imani ya kwamba tunaye Yesu anayetuliza bahari. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kushinda majaribu ya ulimwengu. Tutaenda kushinda mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda hata katika kijiji mahali umetoka, watu watashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunaona hapa walishangaa, wakasema, verse 41, wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Bwana Yesu asifiwe. Watu kule watashangaa, washangae, yaani huyu alienda Mombasa akiwa hivi, lakini tunaona yeye anaendelea vizuri. Kwani yeye Gani anaotumia? Ni nani? Yaani watashangaa ni nani unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe na msimamo na tukaweze kuzingatia imani yetu, kwa maana Bwana anaweza. Hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapo katika hiyo hapo tu Marko chapter 5 kuna mtu alikuwa mwenda wazimu, maandiko yanasema, tusome kidogo. Verse 2. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu, yaani kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo. Twende mpaka 12. 12, alafu wakati wako utaendelea kusoma, utaona vile maandiko yamenena. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini wapata 2,000 wakafa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia pale tunaona ya kwamba tunaye Yesu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu mtu maisha yake yalikuwa yameharibiwa kabisa na maadui. Mimi hata nikiona wazimu huwa nasema ni adui amefanya ile jambo. Na huyo mtu alikuwa na shida. Maandiko yanasema alikuwa analala makaburini na alikuwa amefungwa. Unaona pepo wenye walikuwa wanamtesa penye ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipokutana na yeye, huyo mtu alifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaye Yesu aliye na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tunapungukiwa na imani na tunasahau ya kwamba Yesu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa Mkristo, ninaomba ukazingatie imani yako na ukaamini ya kwamba unaye Yesu anayeweza kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni njia gani. Unaona huyu mtu alikuwa ameishi maisha ya shida sana. Eti yeye anaenda kulala kule watu waliokufa. Sasa yeye alikuwa ametumwa pale, yeye alikuwa tayari amekufa na yuko hai. Unaona? Mtu anaweza, yani adui anaweza akakuua hata ukiwa hai, unatembea tu hivi, hata huwezi chochote. Huwezi chochote. Lakini ukimtegemea huyu Yesu utafungukiwa. Yaani utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na utafunguliwa na utaona mambo yako yakienda vizuri, kwa maana Yesu anaweza yote. Yesu tuliye naye anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Niko karibu kumaliza. Mimi huwa ni mwalimu, si mhubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupitia kwa Yesu kila jambo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tu kama Wakristo tusisahau na tuamini. Hata kama ni mtoto ni mgonjwa, mimi huwa namuombea. Bwana Yesu asifiwe. Huwa namuombea kwa maana ninaye Yesu anayeponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usitishiwe na mtu. Ukitembea usitishiwe na mtu, kwa maana unaye Yesu. Mwambie mimi ninaye Yesu na hakuna jambo lisilowezekana. Najua yote nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Yote utashinda katika Yesu. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, tuzingatie imani, tusipotoshwe na mambo ya ulimwengu, kwa maana tukipotoshwa na mambo ya ulimwengu tutasahau ya kwamba tunaye Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tusome memory verse ingine, Luke 17 11:14. 17 verse 11 to 14. Tuone. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katika, turudie. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na walipomuona akipita, wakapaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sauti yako iko wapi mwenzangu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahitaji tu sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukapaze sauti naye atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni jambo gani ulio nayo wewe, Yesu anahitaji tu ukapaze sauti. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahitaji tu ukapaze sauti. Bwana Yesu asifiwe. Na utaenda kutakasika. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkaonyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko huwa yananifurahisha sana. Ni kwa maana Yesu alipoona wale watu na wakapata sauti, yeye alijua ya kwamba wana imani yeye anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama una imani Yesu anaweza, na ukaweze kupata sauti yako, Yesu atakutendea. Atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko yanasema walipokuwa wakienda walitakasika. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani uko nayo na iko na muda haijafanyika? Yesu yuko. Anahitaji wewe mwenyewe upate sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Na itaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kutendewa makuu na utajionyesha kwa watu. Watu watashuhudia ukuu wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya mahali tumefika. Nakaribisha baba amalizie.
Nitakuja Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kwa mzima. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nimefika asubuhi kutoka Nairobi. Tulikuwa na mkutano wa bishop na makuhani. Tulifundishwa mambo ya church governance pale Daystar University.
Ndio zinaleta imani katika hao watu wengine. Na kabla sijasahau, wapigia kina mama makofi, wamekuwa na sifa nzuri sana leo. Wewe ndiye utawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo, wewe unayatuliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sifa moja ya Mungu, yeye ana uwezo wa kutawala kiburi za bahari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati inapoinuka ana uwezo wa kuitawala. Kwa hivyo unapomwamini huyu Mungu, unajua ya kwamba siku moja, asubuhi moja, niamke nijikute katikati ya mawimbi, nina mmoja anaweza kuituliza. Sita tayari, sitakata tamaa, maana nina mmoja ana uwezo wa kuituliza. Wanafunzi, nashukuru kwa sababu yao. Imani yao ilikuwa haiwezi kusimamisha, lakini walijua wana mmoja, na wakaenda mbio mbio wakamwamsha, na walijua ana suluhisho. Usimruhusu Yesu akae ndani mwako na uendelee kuumia. Muite naye kwa sababu ana suluhisho. Bwana asifiwe sana. Utakapokuwa na hiyo akili, ninatembea, nina mmoja, be conscious of one thing. Ifanye iwe unaufahamu, ninajua, ninaelewa, huyu Mungu ninakaa naye ana uwezo wa kutuliza mawimbi katika maisha yangu. Kwa hivyo siku ile bahari itachafuka, I will not give in. Sitakimbia, sitakata tamaa, nina mmoja aliye na suluhisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unajua kile kinafanya ukiwa na kashinda fulani unainua simu ukapigia mtu fulani ni kwa sababu una imani anasuluhisha. Si ni kweli? Sasa kama hizi simu zilikuwa zinaenda kwa Yesu, mambo ingekuwa mzuri. Ambia mtu punguza kupigia watu, pigia Yesu. Punguza mambo ya kupigia watu, pigia Yesu, maana yeye ana uwezo wa kutuliza bahari. Bwana asifiwe sana. Hebu nipatie Lamentation chapter 3 verses 31 and 32. Nataka tujue sifa, maana mhubiri amesema tumwamini huyu Yesu, lakini nataka niongeze sifa zake ndio tuweze kumwamini. Lamentation ni maombolezo. 3 mstari wa 31 na 32. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Haleluya. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata. Ndio unaona Ayubu anasema hata mti unapokatwa kwa kusikia na kunusa maji itachipuka tena. Haleluya. Ambia mtu usikubali watu wakuweke mahali pa kushindwa milele. Unajua kuna wataalamu wa kuzika wanaitwa undertakers. Kama rafiki yako ni undertaker, wachana hiyo rafiki kuanzia leo. Narudia, kama rafiki yako ni undertaker, wachana na huyo rafiki kuanzia leo, maana yeye ni mtaalamu wa kuzika. Mtaalamu wa nini?
wa kusika. Yeye kidogo tu. Kuna mtu mmoja, sijui tulikuwa tunazungumza nini mahali. Sasa mtu akasema, unajua wale watu wako mochari ni wabaya sana. Ukienda bahati mbaya ufufuke aone, anakuua. Kazi yao ni kukaa na maiti, si walio hai. Sasa kuna watu ambaye ni ma-experts, ma-undertakers, kazi yake ni kusika. Hata kama mtu ameshikwa na koma, anataka asike. Haleluya. Maana hana nafasi huyo mtu anaweza kufufuka tena. Amefanya hivyo yeye, chimba kaburi. Alikosea hapo yeye, chimba kaburi. Alifanya hivi yeye, chimba kaburi. Yaani kazi yake ni expert wa kusika. Mtu aina hiyo usikae karibu na yeye. Haleluya. Wengine wananyamaza, kwani nyinyi ni maandateka? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtaalamu wa kusika, maana Biblia inatuambia ijapokuwa mti umefanya nini? Kwa harufu ya nini? Ya maji itachipuka tena. Bwana asifiwe sana. Na ikichipuka inakuwa imepanuka kuliko vile ilivyokuwa peke yake. Maana inakuwa na miche mingi kuliko pale mwanzo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usikubali kukaa katika hali ya kushindwa. Muamini huyo Yesu. Sema Yesu, nina imani hapa niko, kuna uwezo wa kuchipuka tena na nikawa mtu. Haleluya. Kuna kitu huwa kinanihifadhi katika haya maisha. Huwa nasema rehema za Mungu ni mpya. Kama jana haikuniwezesha, ya leo itaniwezesha. Kwa hivyo naishi na hiyo tumaini ya kwamba hata kama jana sikuweza kukamilisha, leo nina rehema mpya na kitu kipya kinaweza kufanyika katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Maana ujapo mhuzunisha hata mrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Bwana asifiwe sana. Hata unapokuwa umekanyanga kando, Biblia inasema Mungu hatakutupa milele. Na kile kitafanya afanye kitu katika maisha yako ni kwa sababu nini? Huruma zake ni za milele. Tunasema hasira ya Mungu ni fupi, lakini rehema zake ni za milele. Simama kwa miguu yako. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hiyo ndio Mhubiri ametuambia. Katika kila aina ya dhuruba Mungu anasuluhisha. Kwa hivyo tunaenda kuomba, tuambie kila dhuruba itulie katika jina la Yesu. Sijui kama una imani hiyo hapa. Una imani? Bwana asifiwe sana. Mhubiri amezungumzia juu ya imani. Sijui kama una imani ya kwamba ana uwezo wa kutuliza hiyo dhuruba siku ya leo. Na maisha yako hata kama ilikuwa inaonekana namna gani ikawa na mwanzo mpya. Kile kinafanya tuje kwa Mungu ni kwa sababu kwa Mungu tuna uwezo, tuna nafasi ya kuanza upya. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunasema Mungu hana mahali ya kutupa takataka, maana kwake hakuna takataka. Narudia, Mungu hana mahali ya kutupa takataka, maana kwake hakuna takataka. Haleluya. Hii concept ya recycling haijaanza hapa. Bwana asifiwe sana. Ijapokuwa umechukuliwa na ukatupwa, Mungu ana uwezo kukutoa pale kibarani na Kwa ofisi hawajui chanzo ya hii kitu ni kibarani, kwa sababu ya kazi iliyofanyiwa. Rehema za Mungu ni mpya kila siku. Wacha tumwamini huyu ambaye hutuliza mawimbi. Bwana sana. Kwa hivyo nataka uamini Mungu ya kwamba mawimbi yako itatulia leo. Inua mkono wako unapoenda kuomba na waamini Mungu, hii mawimbi itatulia leo. Na nasema leo, sisemi kesho, leo. Amini Mungu, hii mawimbi itatulia leo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu siku ya leo mimi niliyosimama hapa ninakuwakilisha wewe. Ulipanda ukaenda mbinguni kwa mwili, lakini ukarudi katika roho kukaa ndani mwetu, ili Yesu usiondoke katika ulimwengu huo, bali ukaishi pamoja nasi ukiwa ndani ya watu. Na ninatangaza asubuhi ya leo ya kwamba Yesu Mwokozi yuko hapa. Wewe uliyetuliza bahari ulipokuwa unatembea katika mwili, hata leo unapotembea katika roho na sisi tukikubeba na miili yetu, uwezo wako hujabadilika. Maana Biblia inaniambia wewe ni yule jana, leo na hata milele. Nina imani ya kwamba neno lako lililotuma jioni ya leo, amina, siku ya leo kupitia mjakazi wako, ni kwa sababu kuna mtu anapitia dhuruba na ulikuwa na mpango wa kuituliza. Ninajua neno lako linabeba uwezo wa kulikamilisha lenyewe. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaamulisha sasa kila aina ya dhuruba itulie katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, kila aina ya dhuruba ya magonjwa tulia sasa katika jina la Yesu. Dhuruba ya furugu nyumbani, tulia katika jina la Yesu. Dhuruba ya kifedha, tulia katika jina la Yesu. Ninakutangazia tulia sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, walioingia mahali hapa nafsi zao zikiwa zimeinama, naomba Roho Mtakatifu akasitie nguvu, wakaondoke hapo wakiwa na ujasiri, wakijua ya kwamba wanaye mmoja aliye na uwezo wa kutuliza bahari, na lisilowezekana kwa mwanadamu kwako linawezekana. Wewe ni Mungu anaye uwezo wa kufufua wafu, na kwa sababu una uwezo wa kufufua wafu, naamini ya kwamba Bwana utaponya maisha yetu siku ya leo. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Utukufu na sifa ni zako hata milele Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na mtu aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Mwambie Yesu asante Yesu kwa kutuliza dhoruba. Nataka useme kama unaamini. Mwambie asante Yesu kwa kutuliza dhoruba. Sasa nataka useme ukiwa unaangalia hiyo dhoruba. Mwambie asante Yesu kwa kutuliza dhoruba. Sema kwa nguvu kama unaamini. Tuko karibu. Sema kwa nguvu kama unaamini. Tuko karibu kufika mahali hapo. Nataka uamini ya kwamba hiyo dhoruba haiko tena katika maisha yako. Nataka tuweke sauti yetu juu kabisa, ili akili yetu isikie na shetani asikie na wale wanaoshirikiana naye. Sema asante Yesu kwa kutuliza dhoruba katika maisha yangu. Kuanzia leo hii dhoruba imetulia, maisha yangu italeta utukufu kwa Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Hivyo ndio Yesu hupata mashahidi. Kwa hivyo hiyo madhuruba anatuliza ili apate mashahidi. Unaposimama unamletea utukufu. Bwana ni sana. Wacha tuketi katika viti vyetu.